Huyu dogo anaitwa James, yeye ni mgeni hapa shule, lakini wanafunzi wanamtesa kinoma, unaambiwa. Basi akija huku darasani wanamsingua. Basi leo wakaendelea kumnyanyasa kinoma hapa nje, lakini mara ghafla wanamsukuma na James anadondoka chini na anapoteza maisha. Basi huyu baba anaitwa Sam, na huyu baba ndio baba yake na James. Mara ghafla baba Sam ndio anapewa umsala kamuua mwanae, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma, na fulu mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavyotoka. Basi filamu inaanza, huyu baba anaitwa Sam. Basi Sam amevurugwa kinoma, anakuja hapa hospitali akiwa amembeba mwanae na anaomba madaktari wamsaidie. Mwanae hali yake ni mbaya kinoma, na huyu bwana mdogo jina lake anaitwa James. Basi baba amevurugwa kinoma, unaambiwa. Lakini cha ajabu anashangaa hawa manesi wanamshangaa tu, na daktari basi anakuja. Daktari anasema siwezi kumshughulikia huyu mtoto kwa sababu tayari ameshapoteza maisha. Basi baba Sam anapata presha kinoma, daktari amethibitisha huyu mtoto ameshakufa. Basi baba Sam anamwomba kinoma daktari amsaidie, lakini daktari anaondoka zake, na mara ghafla baba anavyomwomba daktari anashangaa habari kwenye TV eti baba pamoja na mkewe ndio wamehusika na kifo cha mtoto. Basi baba anashangaa kinoma, unaambiwa eti yeye ndio kamuua mtoto. Da, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Basi baadaye masaa yakaendelea kusonga mbele. Hapa hospitali polisi wanakuja na polisi wanamtafuta Sam, na polisi wanazungumza na daktari kwamba Sam kamuua mtoto wake. Kwa hiyo polisi wanamtafuta kinoma baba Sam. Polisi wanamuinda popote Sam walipo. Lakini hapa hospitali kuna huyu mshikaji mmoja anaingia kwa kujificha. Halafu huyu mshikaji ukimtazama amevaa kofia, amejifunika uso mzima, halafu kama ana mashaka kinoma kama kuna tukio anakuja kulifanya hapa ndani. Basi hawa maafisa wa polisi baadaye wanarudi kituoni, lakini wanakuja kupewa oda na mkuu, lazima Sam akamatwe, na maafisa wa polisi hawajui Sam yuko wapi. Basi maafisa wa polisi wanaanza kuchunguza kifo cha yule mwanafunzi James. Basi ikabidi waje kuzungumza na huyu mwalimu wake na James, na huyu mwalimu anatoa ushahidi hapa kituoni, anasema Sam ana mahusiano na mkewe, na huyu mke wake na Sam anaitwa Simi. Basi Simi pamoja na Sam mara nyingi walikuwa wanagombana. Basi mara nyingi wakiwa wanagombana hapa nyumbani, huyu mtoto wao James alikuwa anaona. Basi leo walikuwa wanagombana na mtoto wao James anaona, lakini mama Simi anamwambia mwanae aende kulala. Basi kweli Sam pamoja na Simi wakawa wanagombana kinoma. Basi siku ambayo inafuata ikaonekana James amerejeshwa shule kwa sababu James amempiga mwanafunzi. Basi baba akasema ni sawa, anamjua mwanae James ni mpole kinoma, kama amepigana basi itakuwa amemkorofisha. Basi baba Sam pamoja na mama wakawa wanagombana. Mara ghafla kwenye kugombana kati ya mama Simi pamoja na Sam wakajikuta wamemsukuma huyu mtoto na huyu mtoto amepoteza maisha. Na anayetoa haya maelezo hapa kituo cha polisi ni huyu mwalimu. Huyu mwalimu anasema James alifukuzwa shule kwa kumpiga mwanafunzi, na baada ya kurejea nyumbani basi James alipoteza maisha kwa kusukumwa hapa nyumbani, na baba ili kufuta ushahidi ikabidi amuue na mkewe Simi pia. Basi huyu mwalimu anatoa ushahidi leo hapa kituo cha polisi. Basi hawa polisi wapelelezi wanauliza Sam yuko wapi, na baadaye polisi wanaambiwa Sam yuko wapi. Basi Sam yuko pande hizi anawaza kinoma. Mara ghafla mlango unagongwa, Sam anakamata kisu anajihami, kumbe ni huyu polisi amekuja kumhoji Sam juu ya kifo cha mtoto wake James pamoja na mkewe Simi. Basi baba Sam anajibu kwamba hivi ndivyo ambavyo mkewe alikuwa akiishi na huyu mtoto James hapa ndani. Basi Simi alikuwa akimtunza vizuri James, na leo walikuwa wanapata chakula cha jioni. Siku ambayo inafuata James amekaa hapa sebreni anaangalia TV tu, hajaosha vyombo. Basi Simi akawa anamwambia James, James, embu nenda kaoshe vyombo, umekaa tu muda wote hapa unaangalia TV, yani we toto umekuwa hakuna kitu, embu nenda kaoshe vyombo huko. Basi baadaye James anakaa hapa nje anawaza kinoma kwa sababu mama yake wa kambo Simi amemwambia James hamna kitu. Basi baba anarudi na dogo James anamwambia baba kile ambacho kimetokea, kwamba mama yake wa kambo Simi amemwambia James hamna kitu, amemwambia James.
Ni lossless. Basi James anamweleza baba akiwa na huzuni kinoma, akiwa analia. Basi baba Sam akiwa anahojiwa na huyu mpelelezi wa polisi anajibu yote haya, na huyu mpelelezi wa polisi anaendelea kumhoji Sam. Na basi Sam anasema siku moja mimi nilikuwa nimefunga kamera pale ndani. Basi James alikuwa ameruhusiwa kurudi nyumbani mapema, na baada ya kufika nyumbani James akamkuta mke wangu Simi amekaa sebreni. Basi mke wangu akamwambia James akapike chakula, ajiandalie chakula mwenyewe, na mke wangu Simi akawa anamfokea kinoma James, na ushahidi wa video huwa hapa kwenye simu kwa sababu kamera zilirekodi jinsi ambavyo mke wangu alikuwa akimnyanyasa James. Basi mimi baadaye baada ya kurudi nikawa namfokea kinoma mke wangu, kwa nini mke wangu hapiki chakula cha mtoto? James akitoka shule amechoka, basi mke wangu anamwambia James eti ndio aandae chakula. Basi Sam anasema nilimkanya mke wangu aachane na ile tabia. Basi kweli mke wangu Simi akaniomba msamaha, na si kwamba inafuata mimi nikazungumza na mwanangu James kwamba sasa hivi nitampeleka kwenye shule mpya. Basi kweli si kwamba inafuata, James anakuja kwenye shule mpya na mwalimu anakuja kumtambulisha James darasani. Basi wanafunzi wakawa wanamdharau kinoma James, wanamnyanyasa, wanamchukulia poa James kwa sababu James ni mwanafunzi mpya hapa shule. Basi James hapa shule akawa anakaa kinyonge kinoma, lakini kuna huyu bibie akawa rafiki yake na James, na James akawa anazungumza naye. Basi wale wanafunzi wa korofi wakaona jinsi James anavyozungumza na huyu bibie, na hawa wanafunzi wa korofi wanaonea wivu kinoma. Basi wanakuja kwa James wanamzingua, na baadaye James anakuja kuripoti kwa mwalimu na anakuja kumwambia baba yake kwamba kuna wanafunzi wanamnyanyasa. Basi mwalimu wa hii shule akasema poa, hawa wanafunzi wa korofi mimi nitawashikisha adabu. Basi baba Sam akarejea nyumbani, na baba Sam anaendelea kuhojiwa na polisi kwamba mimi nikaondoka shule na kumwacha James pale shule, basi mimi nikarejea nyumbani. Basi siku ambayo inafuata hapa shule, wale wanafunzi wa korofi wanakuja kwa James, wanamwambia James, kwa hiyo umeenda kumwambia baba yako na kuturipoti kwa mwalimu kwamba sisi tunakutesa. Basi hao wanafunzi wa korofi wakawa wanamsukuma James, na baada ya James kusukumwa, basi James anapoteza maisha, na hao wanafunzi wa korofi wakaona msala, basi wanafunzi wa korofi wakasepa. Basi mwalimu akaja kuona James amedondoka hapa chini, na basi mwalimu akampigia simu baba yake na James, mzee Sam. Basi mzee Sam akawahi hapa shule, anamkamata mwanae James na anamkimbiza hospitali. Lakini kumbe huku shule walimu wanahitaji kuwalinda wale wanafunzi ambao wamemsukuma James ili wale wanafunzi waonekane kama hawana hatia. Basi walimu wanaongea dili kwamba humsala apewe Sam, ionekane Sam ndio kamuua mwanae James. Basi walimu wakasuka mpango hapa shule. Basi anafika hospitali ndio anakuja kuambiwa tayari huyu mwanae ameshapoteza maisha na madaktari wanagoma kumsaidia mzee Sam. Na basi mzee Sam ndiye ambaye anaonekana amemuua mwanae. Basi Sam anawaza kinoma. Basi mke wake na Sam akiwa hapa nyumbani, mara ghafla anavamiwa hapa nyumbani na mke wake na Sam anauawa, ili mke wake na Sam asije akamtetea mmewe na akatoa ushahidi kwamba mmewe hajamuua James. Basi mke wake na James, Simi, naye pia anauawa. Na Simi anauawa kwa sababu alikuwa na ushahidi. Simi alikuwa anajua moja kati ya mwanafunzi ambaye anasoma kwenye ile shule anashirikiana na genge la wahuni, na Simi alirekodi hii video, ndio maana Simi ameuawa ili kutokutoa ushahidi. Basi Sam anamweleza yote haya huyu mpelelezi kwamba kwa nini mke wake Simi kauawa na aliyemuua mtoto wake James alikuwa ni moja kati ya mwanafunzi ambaye alikuwa anashirikiana. Basi leo taarifa za kweli na jeshi la polisi zinatolewa na kila mmoja anaona kwenye TV na wengine wanasikiliza kwenye radio. Na huku shule basi wanafunzi wanaona kwamba pana moja kati ya mwanafunzi mkorofi alikuwa anashirikiana na genge la uhalifu. Na basi baba Sam akiwa pande hizi anajihisi kama yuko na mtoto wake James, lakini kumbe tayari mtoto wake James ameshapoteza maisha. Basi baba amempoteza mtoto wake James, na baba alikuwa anaonekana ndio amefanya mauaji, lakini ukweli wote umeshajulikana. Basi baba Sam amekaa kinyonge kinoma, anamkumbuka mwanae James na anamkumbuka mke wake Simi pia. Anajihisi kama yuko na mwanae pamoja na mkewe, lakini kumbe hii yote ni kumbukumbu tu ipo kichwani kwa Sam, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha umbea wako kwenye comment, na hii ni time ya kusoma comment yako. Eti tunafanyaje kuchambua huu mchele umechanganyikana na sukari? Je, tunafanyaje kuuchambua? Na huyu anaitwa Salvana Mariam anasema dawa ni moja tu, ni wewe kuoa tu. Na huyu anaitwa Kelly Kani anasema oa tu bro, hakuna namna. Na huyu anaitwa Saidi anasema ni hatari, koroga uji. Na huyu anaitwa Hemedi anasema leo wa kwanza, kama unamkubali Tingwa, gonga like hapa. Na huyu anaitwa Amosi anasema namba 4 in the house. Na huyu anaitwa Mary anasema tu unaosha vizuri kaka, big time kwake. Na huyu anaitwa Rifati anasema tu first man alive, big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa anasema tu unapika chai afu unachota mchele. Ah, big time kwa comment yako Siombwa pia. Na huyu anaitwa Coco anasema tu hadi la. Na huyu anaitwa Ali Hamisi anasema kaka, movie nzuri sana na kukubali, naomba siku moja hivi kiukweli, yani Ali, yani niache majina ambaye ya watu wamehusika kuicheza filamu alafu nikutaje wewe pamoja na mpenzi wako. Hivi mko serious kweli? Ali, wewe pamoja na mpenzi wako mko serious kweli kwa mnachokifanya? Ali, embu jitathmini basi, kuna mahala wewe na mpenzi wako mnakwama. Lakini big time kwa comment yako Ali. Na huyu anaitwa Mels anasema tu pikeni uji tu. Na huyu anaitwa Jenny Riziki anaweka tu hayo maua. Na huyu anaitwa Amine anasema tu ndio. Na huyu anaitwa Justin anasema tu weka maji na sukari itakwisha, alafu anaweka emoji ya kucheka. Na huyu anaitwa Kona Tatu anasema sukari na mchele ukivichanganya ni kazi ndogo tu, kuna ungo tu, wadada wananielewa vizuri. Big time kwako Kona Tatu. Na huyu anaitwa Nuru anasema tu uloeke alafu utwango bwibwi, na ana komenti zake kama tatu hapa. Nuru anasema tu uloeke alafu utwange bwibwi, alafu anaweka emoji ya kucheka. Big time kwake Nuru. Na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo, na hii inaitwa Ostaz Recap. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane kwenye next recap. Bye bye, I'm out here.